Kitu kimoja tu kueleza kile mlichonituma. Nadhani mnakumbuka kula niliombea hapa na leo nipo hapa kuwaeleza nini nilifanya. CCM oye! Na pia ni jukumu langu la kuambia nyie nini serikali imefanya, kwa sababu mambo mengi mnaweza mkawa mnaona ya Majengo, lakini hamjui nini kinaendelea. Kwa hiyo leo nipo hapa na madiwani wenzangu na viongozi wenzangu ili kuweza kuwaeleza nini serikali imefanya na nini kimefanyika kwenye kata ya Majengo. CCM oye! Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho chama imara, nadhani mnaelewa, na viongozi wake wote ni imara. Kwa hiyo nianze kwa kueleza nini kimetekelezeka kwenye kata yetu ya Majengo. Kwenye kata yetu ya Majengo ni mambo mengi makubwa yamefanyika toka nimeingia kwenye uongozi wangu. Tukianza na upande wa elimu, watu wote nadhani mmeona. Tukianza kwenye shule yetu ya Lejco kuna mambo mengi yamebadilika, nadhani wote mmeona. Tulipata pesa kwa ajili ya kutoka kwa Rais Samia, pesa ya madarasa ambayo ni milioni 40. Tuliweza kupata madarasa mawili pamoja na ofisi moja. Wote mmeona ofisi za kisasa zenye tiles, zenye aluminium na umeme. CCM oye! Pili, tuliweza kubadilisha hali ya vyoo. Nadhani wote mliona vyoo vilivyokuwa vya shule yetu ya Lejco. Au sio jamani?
Tumeona.
Tulipata milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, tukapata matundu 10, matundu 13 ambayo matundu matano ni kwa ajili ya vyoo vya wasichana na matundu matano kwa ajili ya vyoo vya wavulana na matundu matatu kwa ajili ya walimu. Na vyote vipo tayari, vimekamilika na vinatumika. CCM oye! Pili, kulikuwa kuna uhaba wa madawati na viti. Mimi diwani pamoja na wadau niliweza kufanikisha kupata meza 50 pamoja na viti 50 kwa ajili ya shule yetu. Kwa hiyo amen. CCM oye! Pamoja na hayo yote jamani, kazi haijaishia hapa. Mambo mengi yamezidi kufanyika pia kupitia wadau pamoja na nguvu za diwani na mama yetu pale Rose Kilemile, diwani wa viti maalum, tuliweza kuchimba kisima kwa ajili ya kupunguza matumizi ya maji ambayo yalileta gharama kubwa ya mwisho wa mwezi kulipa bili. Tukachimba kisima kwa ajili ya shule ya sekondari ya Lejco. CCM oye! Pamoja na hayo mambo mengi yalikuwa yakiendelea, nadhani wote mnajua. Kwenye upande wa shule ya Majengo nako kulikuwa kuna vitu vingi vimefanyika. Kulikuwa kuna shida ya madawati. Kupitia wadau pamoja na jitihada za diwani tuliweza kutengeneza madawati 160 ambayo yalikuwa hayakaliwi na sasa hivi yanakaliwa. CCM oye! Kulikuwa kuna shida ya vifaa vya kufundishia. Pia tulitumia nguvu ya mimi diwani pamoja na ndugu yangu pale Rose Kilemile, tuliweza kupeleka vifaa vya kufundishia ambavyo mpaka sasa vinatumika. Pamoja na hayo pia mimi kama diwani niliweza kuanzisha kitu kinaitwa tuzo ya diwani toka mwaka 2020 nilipoingia madarakani mpaka leo. Nadhani wote mnaitambua. Nadhani pia kuna watoto ambao wapo hapa wamewahi kupata zawadi za diwani, au sio jamani? Tuzo za diwani ni tuzo ambazo zinatolewa na mimi diwani, ambazo zinatoa zawadi kwa watoto wenye ufaulu darasani, wanaofanya vizuri kwenye nidhamu, usafi, uongozi bora na vitu vingine. Hiyo tuzo imeanza kutoka mwaka 2020 nilipoingia madarakani mpaka leo.
Asante baba.
CCM oye! Kwa hiyo naombeni watoto ambao mpo hapa muweze kufanya vizuri shuleni ili muweze kupata zawadi na tuzo za diwani. Sawa jamani? Pia pamoja na hayo yote tuliweza kufanya uhamasishaji wa kupanda miti kwenye shule ya Majengo ambayo tulipanda miti zaidi ya 200. Nadhani wote mlishiriki wananchi wangu, au sio?
Ndio.
Asanteni sana.
Asante.
Kwenye upande wa miundombinu mambo mengi yaliweza kufanyika.
Ikiwemo ukarabati wa barabara. Kuna barabara tulijitahidi kwa nguvu zetu kuweza kuzirekebisha ambazo mnazijua zile za kule mwisho wa lami Joka Road na barabara zingine kwa Dauseni na wapi tuliweza kuweka vifusi, hiyo inayokwenda Malaloni ambayo inakwenda Nonde kwenye makaburi ya Nonde tuliweza kuweka vifusi kwa ajili ya kuweza kupitika. CCM oye! Pamoja na hayo tuliweza kuhamasisha kuweza kupata vijana, makundi ya vijana ambayo yaliweza kupata mikopo. Nadhani kuna vijana ambao wamepata mikopo hapa, au sio jamani? Kwa hiyo kwenye upande wa mikopo ambayo imetolewa kwenye kata yetu kuna wamama pamoja na vijana waliweza kupata mikopo. Kwa hiyo mimi nikiwa kama diwani wenu pamoja na diwani wa viti maalum tuliweza kuhamasisha vijana wetu wapate mikopo. Kwa hiyo na sisi pia ni wanufaika. Mama Samia oye! Mheshimiwa Tulia oye! Pamoja na yote jamani, naweza kuambia kuwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini yuko pamoja na sisi sana sana. Nilitaka nisahau kitu kimoja ambacho ameweza kutugusa wana Majengo katika ujenzi wa shule yetu, katika ujenzi wa fence ya shule yetu ambayo ni nguvu ya wananchi ilijenga fence. Tuliweza kupata kujenga kwa nguvu ya wananchi, tuliweza kujenga ukuta karibia ya robo tatu, lakini mheshimiwa wetu mbunge wetu aliweza kutupatia simenti 50 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa fence. Kwa hiyo sasa hivi uzio wetu unaendelea na pale ndani tuna simenti zaidi ya 50 ambazo zimetolewa na mbunge wa Mbeya mjini. Mheshimiwa Spika oye! Pamoja na hayo yote jamani, serikali yetu haikututupa mkono kutokana na jitihada zetu za ujenzi wa uzio. Tuliweza kupata matofali 1000 kutoka kwa matofali 500 kutoka kwa mkuu wa wilaya wa Mbeya mjini ili kuweza kutupa hamasa wana Majengo tunaojitolea kujenga uzio wa shule kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo yote jamani, tuendelee kujitokeza tuweze kufanya vizuri ili serikali iweze kutusupport.
Serikali ibarikiwe.